Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wakati tunaadhimisha miaka 59 ya mapinduzi yetu, nafarijika sana kuona kwamba mkazo tuliouweka katika elimu utatupa maendeleo katika sekta hii ya elimu kwa kiwango kikubwa, na lazima sote tushirikiane. Hii inataka wadau sote tushirikiane. Haiwezi kufanywa kazi hii na serikali peke yake. Na natambua kwamba kwenye elimu tuna wadau wengi wakiwemo wenzetu wa kimataifa, UNICEF na wengine. Nimeambiwa hapa kuna mabenki, tusaidieni. Serikali haiwezi kufanya yote haya, lakini kuna mashirika ya simu, kuna makampuni ya simu na mengine. Tunaomba msaada wenu tuweze kuhakikisha kwamba tunaitoa elimu yetu hapa ilipo, tunaipeleka katika kiwango cha juu. Kama serikali nimeshasema tutajipanga katika kuhakikisha masuala ya miundombinu yamekamilika, lakini na wenzetu katika masuala ya kitaalamu basi tufanye kazi ya ziada. Ndugu zangu, nafurahi kusema kwamba leo nimetimiza ahadi yangu. Ahadi ni deni. Ilikuwa hainipi usingizi, na nichukue nafasi hii pia nimshukuru hadharani balozi wetu wa China, Bwana Mbelwa Kairuki. Wakati nataka kuleta hivi vifaa, nilimwambia Mbelwa, balozi kule China, kwamba tafadhali simamia hili jambo. Tumeshatoa ahadi, siku zimekuwa nyingi. Akanambia nitalisimamia, na akanambia bahati mbaya sana kwa sababu ya matatizo ya COVID kule China bado kumefungwa fungwa, imechukua muda, lakini mpaka dakika ya mwisho amekuwa ananipa taarifa siku hadi siku nini kinaendelea mpaka mzigo umefika hapa Zanzibar. Namshukuru sana. Tuondoe mikondo shift katika ufundishaji. Wanafunzi wote waingie asubuhi tu. Tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Na ili tufike huko tunahitaji madarasa ya ziada 5,000. Mimi nasema madarasa 5,000 hayawezi kutushinda. Tutaendelea kujenga skuli tena za ghorofa kuanzia msingi mpaka sekondari. Tutaendelea kuhakikisha kwamba wanafunzi katika darasa moja hawazidi 45. Kwa hiyo tukimaliza tatizo hili la miundombinu, na miundombinu hiyo itakuwa kamili, sio nusu nusu. Zile skuli zitakuwa zina maabara, zitakuwa zina maktaba, zitakuwa na vyumba vya kompyuta. Tumeshaanza kazi hiyo na tutaendelea kwa mwaka huu 2023 tutaweza kuongeza madarasa yasiyopungua 2,000. Vitendea kazi ndio kama hivi: madawati, vifaa vya maabara, vitabu na kadhalika, yani vile vya kujifunzia na kufundishia. Tutahakikisha katika skuli mpya zinazojengwa zote zinakuja zikiwa zimekamilika, sio nusu nusu. Wale tutakaowapa kazi ya kujenga skuli zile tutawaambia wazikamilishe, zije na furniture na samani zake na kila kitu. Lakini la tatu ni swala la walimu. Tuna uhaba wa walimu katika fani mbalimbali, hususan sayansi na hesabu. Kwa hivyo lazima tuongeze walimu wa sayansi, lazima tuongeze walimu wa hesabu, lazima tufanye mafunzo kazini, lazima tuhakikishe kwamba tuna bila ya walimu kazi hii itakuwa ngumu. Kwa hivyo nataka nieleze hadhara hii kwamba tutajipanga kufanya ajira za ziada, tutajipanga kutoa mafunzo kwa walimu ili waweze kufundisha masomo haya, tupate wanasayansi wengi pia, isiwe ikaje ikawa tuna walimu wa upande mmoja wa masomo ya arts. Tufike sehemu tuwe tuna mitaala sawa sawa. Kuna swala la ukaguzi katika maskuli yetu, tufanye ukaguzi kama ilivyokuwa zamani. Zamani akiwa anakuja inspector, watu wote kule wanakuwa hadhiri, wanajua leo kuna kazi hapa. Turudi katika ukaguzi katika elimu. Swala la lugha, mara zote mimi naona kwamba mtoto anamaliza shule ya msingi anaingia sekondari, akiingia tu sekondari anaanza kusoma kwa Kiingereza huku hana msingi, ni ngumu. Lazima swala la lugha tuanze mapema. Hili nakuachieni nyinyi wataalamu, maana sisi wengine kwenye elimu ni layman. Wataalamu mpo, fanyeni kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunafika tunapopataka. Na wapi tunapopataka? Tunapopataka ni kuwa na matokeo Bora kwa wanafunzi wetu. Swala la elimu au sekta ya elimu, tumejipanga vizuri, na nataka nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Tumefanya utafiti wa nini hasa tatizo katika elimu yetu. Wamepata ripoti nzuri, nimeisikia mimi mwenyewe na nimeipenda, na mara zote kutambua tatizo ndio mwanzo wa ufumbuzi. Kwa hiyo tatizo tumeshaliona. Nini cha kufanya sasa ni kujipanga kutimiza mapendekezo ya ripoti ile. Na mimi nataka nikupeni uhakika kwamba serikali ya awamu ya 8 itaendelea kutoa kipaumbele cha kwanza kwenye elimu. Kwa nini? Kwa sababu naamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini naamini kwamba bila ya elimu hakuna maendeleo ya aina yoyote. Huwezi kufanya mambo mengine yoyote tunayotarajia kufanya kama hatuna wataalamu. Kwa hiyo elimu ndio lazima iendelee kuwa kipaumbele namba 1.
Nakushukuru sana vile vile Mheshimiwa Rais kwa kutoa motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Sisi wote tunapenda wanafunzi wasome kwa bidii, na juhudi kubwa zinafanywa na serikali yako na serikali ya Jamhuri ya Muungano na wazazi kuhakikisha kwamba mazingira ni mazuri ya kusomea, walimu wanafanya kazi yao, lakini wanafunzi wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kweli juhudi zote hizi zinazaa matunda. Kwa kutoa motisha huu mkubwa sana, kwa kutoa kompyuta kwa wanafunzi wote waliofanya vizuri, Mheshimiwa Rais unatusaidia sana kuchochea juhudi za wanafunzi wetu kufanya vizuri na hivyo kuwa tayari kwa ajili ya kulijenga taifa letu hili, kujenga Zanzibar na kujenga Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, hawa ambao nawapa motisha leo, hapana shaka watakuwa miongoni mwa wale ambao vile vile watakuwa wamenufaika na Samia Scholarship. Kama unavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa scholarship kwa wanafunzi waliofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi. Wanasomeshwa 100% na serikali. Hapa Zanzibar shule 10 zimetoa wanafunzi ambao wamenufaika na Samia Scholarship. Na katika shule hizo, sisi najua Zanzibar mnaita school. Katika skuli hizo Lumumba ndio imeongoza kwa kutoa wanafunzi wengi.
Masomo na wanapata mrejesho pale pale. Kwa hiyo leo unakuja kukabidhi vifaa ambavyo vitawawezesha wanafunzi hawa, ambao vitawawezesha walimu hawa kutumia ile mifumo kwa umakini zaidi na kwa ubora zaidi. Mheshimiwa, tunashukuru sana. Lakini pia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tuko kwenye matayarisho ya mradi mkubwa ambao tunauita eWema, ambao utaunganisha Wizara ya Elimu na skuli na taasisi zote. Mwanafunzi, mwalimu, mtendaji wote wa wizara aweze kupata taarifa zote za kimasomo bila ya kutumia internet. Huo ni mradi mkubwa na karibuni tunatarajia utaanza chini ya idara ya TEHAMA tukishirikiana na wenzetu wa Austria. Kwa hiyo kitendo cha kutoa vifaa hivi, Mheshimiwa, utakuwa umetusaidia sana ule mpango ambao tuko nao, kwa sababu tayari tumeshafanya tathmini ya uhitaji wa vifaa kiasi gani vinahitajika katika mashule, katika afisi za wilaya na mkoa, katika vituo vya ualimu, katika kila idara ambayo inahusiana na elimu, ili tuweze kusambaza huduma hizi. Kwa hiyo vifaa hivi tunaamini vitasaidia sana, Mheshimiwa Rais.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.